MCL Digital.
Eti vyama ambavyo vinaweza kufanya mikutano ni vile vyama vyenye wabunge na madiwani. Kuna vyama ambavyo havina wabunge na madiwani. Hawa watafanyia wapi siasa? Hadi msajili ujipe uhalali wa kwenda kuwahakiki leo. Tunataka watoto wa Tanzania wengine wakiona wana sera zinazowalazimisha kuunda vyama vipya vya siasa, waunde vyama vya siasa. These are our personal liberties and freedom ambavyo lazima tuvipiganie kwa wivu mkubwa sana. Msajili, simamia haki za vyama na usiue haki za vyama. Yawezekana kwamba leo unakilinda Chama cha Mapinduzi, lakini utambue unachimba kaburi la amani na mshikamano wa taifa letu. Mheshimiwa Halima Mdee amezungumza swala la Dr. Bashiru na kauli zake kwamba watatumia dola kuhakikisha wanashinda. Sisi kama chama tumesikitishwa na kauli hiyo. Tena kauli ikiwa imetoka kwa mwanazuoni ambaye kihistoria tulimheshimu sana. Lakini ulevi wa madaraka unawapeleka viongozi wetu kujiona watawala kuliko kuwa viongozi. Itoshe katika hatua ya sasa kumtaka Dr. Bashiru atambue kwamba kauli yake ile imezua sintofahamu kubwa kwenye nchi. Imekwaza wanasiasa, imekwaza wanazuoni, imekwaza wanawake, imekwaza watoto. Kama ni kiongozi mstaarabu, na mimi namuomba kistaarabu, futa kauli hiyo, omba radhi taifa. Sawa sawa mama, afute nini? Aombe nini? Kwa nani? Asanteni sana. Nizungumze ushirikiano na vyama. Ndugu zangu wa mama wa Chadema, wa Bawacha na wageni wetu waalikwa, chama chetu kinaamini katika umoja wa kitaifa. Hakuna wakati wowote tutakapodharau mtu yeyote katika umoja wa kulijenga na kuliokoa taifa letu. Hatutaacha kuendelea kukijenga chama chetu kwa wivu mkubwa, lakini vile vile hatutaacha kutambua nafasi ya wenzetu kwenye kujenga umoja wetu kama taifa. Ila tuko tayari kushirikiana na wale wote wenye nia thabiti, nia njema isiyoyumba. Narudia, tuko tayari kushirikiana na sio tu vyama vya siasa. Kulibadilisha taifa letu tunahitaji mshikamano wa taasisi mbalimbali, vyama visivyo vya kiserikali, waandishi wa habari, vyama vya kitaaluma, viongozi wa dini, wa Tanzania wote wenye kupenda haki na umoja katika nchi yetu. Chadema ni sehemu yake tu. Kwa hiyo milango yetu iko wazi kwa genuine partners. Tuweke mikono yetu pamoja kuomba mabadiliko na kuyataka mabadiliko katika nchi yetu. Katika hatua za kwanza tumeomba kwa kuzungumza sana. Sasa tunakwenda katika hatua ambayo tutaomba kwa kulazimishana. Tunatamani tusifike hapo, lakini kama ni lazima tutafika, na kama ni lazima tutahesabiwa. Na nawaomba kina mama wote, mnajiita jeshi kubwa, mnajiita nani? Mko tayari? Basi wakati mwafaka ukifika, tutawaonyesha kwamba nchi hii sio ya Magufuli. Tutaonyesha kwamba nchi hii sio ya chama kimoja cha siasa. Tutaonyesha nchi hii ni nchi iliyoumbwa na Mungu kwa ajili ya Tanzania wote, kwa umoja wetu na upendo wetu.
La mwisho nizungumzie jambo moja ambalo mimi binafsi limenikwaza sana. Na zaidi watu wote niliozungumza nao, wa Chadema na wasio wa Chadema, wamesikitishwa sana na kitu kinachoendelea. Nchi yetu ina misingi yake, na sidhani katika nchi yetu kuna mtu tunayoweza kumwamini kama alikuwa muasisi wa taifa hili. Walikuwa wazee wengi, lakini hakika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, siamini kuna mtu ndani ya Chadema atakayempinga Mwalimu kama muasisi wa taifa letu, ambaye wosia wake mara nyingi tumekuwa tunawadanganya Watanzania tunauheshimu. Kabla sijasema kinachosikitisha, nitaomba mkutano huu.
Subscribe MCL Digital.